Tobias Chanji, KTN News, Mbarara, Uganda.
Sijui zile habari za kule kwenu zinasemaje, lakini kila jamii ina masuala yake kuhusiana na swala hilo la kushikwa ama kukamatwa kwa jua. Bei ya mafuta ya petroli na dizeli nchini Tanzania imeendelea kupanda, hali inayoleta hofu ya kudorora kwa uchumi wa taifa hilo la Afrika Mashariki, huku wachumi wakishauri matumizi ya gesi asilia inayopatikana nchini humo kama nishati mbadala wa dizeli na petroli. Rajabu Hassani anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Daladala ni usafiri nafuu mjini hapa Dar es Salaam. Raymond David ameajiriwa katika sekta hiyo, lakini amekata tamaa. Bei ghali ya petroli na dizeli inavuruga kipato chake.
Ah, kawaida tu, tushazoea si madereva, utafanyaje? Ndio kazi zetu ambazo ni hivyo. Kwa hiyo yani hivyo tu, yani kwamba tushazoea. Hali halisi ya maisha imekuwa ni ngumu yani.
Ongezeko la bei linalowapa homa wamiliki wa vyombo vya usafiri ni la shilingi za Tanzania 3213 kwa lita moja ya petroli kutoka bei ya awali 3199 na shilingi 3259 kwa lita dizeli kutoka 2935 kwa mafuta yanayouzwa katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Mamlaka inasema mabadiliko ya bei kwa mwezi huu wa Septemba ni kutokana na kupanda kwa bidhaa hiyo katika soko la dunia kwa hadi asilimia 21. Maoni ya wajuzi wa masuala ya uchumi ni kuwa Tanzania yenye hazina ya takribani futi za ujazo trilioni 57.25 za gesi asili haikupaswa kuathiriwa na sababu hiyo.
Tunaweza tukawa na mipango mingi, lakini kama nishati hii ya gesi hatutaitumia vizuri, itakuwa kwamba kila wakati tunakuwa tunaingia kwenye mkanganyiko ambao utakuwa unaleta msongo wa mawazo kwa Watanzania ya namna ambavyo wanaweza wakajikwamua kiuchumi.
Inatajwa kuwa ongezeko la juu la petroli na dizeli lina athari ya moja kwa moja katika maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Mafuta ndio yanayotumika kwa kiwango kikubwa katika kuweza kuona kwamba zile sekta za kiuchumi, mfano kwenye kilimo, viwanda, usafirishaji, kwenye utalii na kwenye maeneo mengine yote ambayo ni ya uzalishaji kuweza kufanya vizuri. Sasa ikitokea kwamba mafuta yameongezeka, maana yake ni kwamba zile gharama za uzalishaji zinaongezeka. Zile gharama za uzalishaji zikiongezeka, maana yake ni kwamba anayeenda kukumbana na gharama kubwa ni yule mlaji wa mwisho.
Hadi sasa mamlaka hazijatangaza uwezekano wa mpango wa nafuu kwa bidhaa hiyo, hivyo Raymond na wengine hawana budi kukaza mkanda. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kama njia moja ya kuboresha elimu na